Baadhi ya viongozi wa UDA mjini Mombasa wameashiria kughadhabishwa kwao kutokana na wao kutengwa katika shughuli za chama baada ya kujumuishwa kwa viongozi wanaosemekana kuwa wametokana na serikali jumuishi. Kauli hiyo inajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kukamilisha ziara yake ya maendeleo katika eneo la Pwani. Wafuasi hao wa UDA wakiongozwa na mratibu wa Mombasa Samir Omar walipongezea kuahidi kusaidia serikali jumuishi, lakini wametaka ushirikiano huo kuzingatia utoaji wa huduma kwa wananchi badala ya ugawaji wa nafasi za uongozi.
Ikiwa leo masuala ya ardhi umetenga 1 billion na bado haijafanyiwa kazi, ina maana bado sisi viongozi wetu wamelala. Na ikiwa wao hawataweza kulifanyia kazi hao watu ulioungana nao wa Mombasa au pwani kwa jumla, basi sisi delegates wa mashinani tuko tayari kushirikiana na wewe kukuelezea matatizo ya masala ya ardhi yaliyoko ndani ya Mombasa, haswa kule Kisauni, hapa Mvita, kule Jomvu na Changamwe, ili uweze kututatulia haya maswala ya maardhi. Pili, tumeona umeshikana mkono na Raila Amolo Odinga. Tumefurahia muungano huo kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu wa pati ya chama cha UDA, na ule muungano uliouleta wewe sisi hatutaupinga, tutaufurahia. Tunasema tuko tayari kufanya kazi na wenzetu, lakini tunasema huu muungano uwe ni muungano wa service delivery kwa mwananchi, sio muungano wa watu kushirikiana kuchagua wizara au kuchagua ma PS au nafasi za kazi za wao kama viongozi walioungana na wewe.